Ni kweli tuliyafanya haya, lakini sio kwa kupenda. Tuliaminishwa kuwa mama yako ni mchawi, na ndio maana tukayafanya haya. Tusamehe sana basi.
Abasi, tusamehe sana. Kama alivyosema mwenyekiti kuwa nasi tulishiriki katika kumuua mama yako, ila sio kwa kupenda. Tuliaminishwa na kijiji kuwa mama yenu ni mchawi, ndo maana tuliyafanya yale.
Mimi nimewaelewa, ila Azumba sidhani kama ataelewa. Nataka kujua mama yangu aliishi maisha gani katika kijiji mpaka ikapelekea mkamuhisi mchawi mpaka mkamfukuza. Maana nataka kujua nitapoenda kupambana na maadui zangu, akiwepo yeye ndugu yangu Azumba, nijue wapi kakuanzia.
Mama yako tuliishi naye vizuri sana, tena kwa wema, isipokuwa
Odi. Odi.
Oh, Tumpe. Karibu.
Nilivyoona mlango umefungwa nikahisi haupo.
Nipo, nende wapi? Wakati hapa ndo nyumbani kwangu.
Unaweza ukaenda shamba, maana saizi kumekucha. Si unajua tena maisha ya huko.
Sawa. Ngoja nivute mkeka ili tuzungumze.
Haya,
Karibu.
nishakaribia. Nimeona leo nije tulizungumzia lile swala la siku ile.
Ah, lile swala la kupata ujauzito.
Hilo hilo, uzazi unanisumbua sana tena sana. Pia itaniuma na kufa sina mtoto. Yaani naomba Mungu anifanyie wepesi ili nipate mtoto kabla sijafa. Na ndio maana nikaona hata ngoja nije kwako.
Sawa. Hata hivyo mimi nilikuwa nishazungumza na mizimu.
Kama muongea naye itakuwa vizuri. Maana unajua tena mpaka dakika hii sijapata mtoto. Inaniuma. Sitaki nife bila kupata mtoto.
Sawa Tumpe, lakini unajua hauna mume, kwa hiyo hata watoto watapatikana watakuwa watoto wa mizimu.
Wa mzimu.
Ndio.
Basi sawa.
Basi inabidi tuelekee mizimuni.
Sasa hivi.
Sasa hivi ndio, au hauna muda?
Mimi niko tayari.
Basi twende.
Tunaomba mzimu. Nimekuja hapa na shida ya mtoto.
Tumpe, nimekuita hapa kwa jambo moja. Wanakijiji wanalalamika wewe ni mshirikina, kila mwanakijiji. Kwa hivyo basi, hilo swala la uchawi naomba achana nalo kabisa.
Mwenyekiti, wana ushahidi gani hayo masuala sijui ya kishirikina, sijui ushirikina au mimi sijui mchawi? Wana ushahidi gani na hivyo vitu mimi kwamba navifanya au kitu gani nilichokifanya kinaashiria huo ushirikina?
Wanakijiji wote wanafahamu hilo kuwa wewe ni mchawi, na ndio maana nakufahamisha hilo. Na hata hivyo, kuna watu wamekuona siku leo hii kwa Kipalala mkiwa mnashiriki kufanya uchawi, tena sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo wengi wanakufahamu hilo, wanakijiji wa hapa, hakuna anayeshangaa hilo, na ndio maana nimekuita hapa.
Mimi ni binadamu na pia ni mwanakijiji. Ina maana siruhusiwi kwenda kokote au kwenda kwa mtu. Kuna wakati na mimi ninakuwa na majukumu yangu au ninakuwa na shida zangu binafsi. Ninaweza nikaenda sehemu kuomba msaada. Imekuwa shida mimi kwenda kwa Kipalala kuomba msaada. Nilienda kwa shida zangu binafsi.
Kipalala, ulipoangalia kote hakuna sehemu yoyote ya kuomba msaada isipokuwa Kipalala. Kipalala anafahamika hapa kijijini, kijiji hiki kama ni mchawi. Ina maana na wewe unashiriki kuwa na yule bwana ulimfanya uchawi?
Naomba unisikilize mwenyekiti.
Sina haja ya kusikiliza hilo, ndio niliokuitia hapa na ndio nitaka nikwambie hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sihitaji hurudie swala la kishirikina katika kijiji changu. Hivyo basi unaweza ukaenda.
Oh. Kuna msemo unasema umzaniaye ndiye kumbe sie.